Hi guys, mimi najulikana kama Frama Mnyama,
Mimi najulikana kama Flora Maina.
Martin Martingitemba.
Welcome to our YouTube channel. We are known as The Group na tuko hapa na mambo mengi sana.
na siku ya leo kitu ambacho tutakuwa tunaangazia zaidi ni why she's cheating on you. Mbona yeye msichana wako anakuchezea? That the thing yenye tutakuwa tunazungumza siku ya leo tuweze kujua kwamba mbona anakuchezea.
Why is she cheating on you?
Kwa mara ya kwanza kitu ambacho mimi naweza kusema kwamba kinaweza kumfanya msichana akakucheat ama akakukwamba she's cheating on you. Wewe kama mwanaume, kama majukumu yako mwenyewe yamekushinda pale chumbani, namaanishaje? Au mtoshelezi. Kumtosheleza mimi namaanisha kwamba yani wakati ambapo pale unapata kwamba kwenye michezo ya kitanda kabisa inakuwa kwamba wewe haumtoshelezi kabisa.
Yeah.
Unajua sisi ni mayouth na tunajua kwamba in a relationship ama wakati ambapo una mtu kuna vitu ambavyo vinahitajika. Wewe mwenyewe unahitajika kuwa makini na unaimarika kwa mchezo kitandani. Wakati ambapo kidogo unakuja umepiga mitungi zako kidogo, ukiingia kwa nyumba wanasema kwamba moja uwanjani ushalala. Baba atasepa huyu, huyu ataenda.
So why she is cheating on you ni sababu hamtoshelezi.
Yeah, yani kwamba pale game inakuwa kwamba ipo chini kabisa.
Iko chini kabisa.
Yeah.
Si ndio hiyo, si unajua you are part of that. Ha? Wewe pia ni msichana. Unaweza tuambia pia ni kitu gani kinaweza fanya unicheze ama ucheze Frama? Kitu kaa gani sasa?
One thing that can make me cheat on a guy, huh?
Yeah.
Like unless he's not, you have to pay attention. Like the little things matter.
Yeah.
Like sasa hiyo ioane na the point ya Frama.
Yeah.
So the little things,
So unamaanisha kwamba kama hakutosheleshi na hizo little things matter ama hizo little things ni nini haswa?
yani unajua kuna those things, you need someone who is paying attention.
Yeah.
Tuseme for now, like we are talking of a relationship setup, not a
Yeah.
Yeah.
marriage setup, sindio?
Yeah.
Aha.
So like the little things matter. Like you have to pay attention to what I'm saying, even when I'm talking.
Yeah.
Don't cut me off. Hata kama conversation in a board, just listen. Unaona, it's not a must you reply to me. Nisikize tu. Like do those small things. Unajua we're in that ka episode kwa relationship ya kuelewana before we get now to the next step.
Yeah.
So zile vitu ndogo ndogo zita determine where we are now heading.
Lakini kidogo na feel hata nikikupea attention, lakini bado pale kwenye game yangu iko chini kabisa, kwamba sikutoshelezi. Unajua kwamba hapa hivi tunazungumza kitu ambacho kitakuwa kinamsaidia jamaa kule nje. Jamaa yuko pale ndani, unakuja umetoka job na mawazo zako, wewe mwenyewe uko busy kabisa. Ukija msichana yuko pale ana maanjam kabisa, amekungoja kabisa pale chumbani. Wewe mwenyewe pale chumbani, basi ukija, mwanangu wewe ni mtu wa moja.
Story tofauti.
Moja. We mtu akikuona kwa barabara umevalia vizuri anaona kwamba hii ndume hii, lakini kitandani hamna mtu. Ule msichana atamtafuta mtu ambaye atamtosheleza. Trust me.
Nina wazo tofauti na wewe Frama.
Yeah.
Unajua wakati mwingine italingana mpenzi wako namna gani, ako namna gani, kwa sababu kuna watu ambao ama kuna wapenzi ambao wanaridhishwa na moja.
Yes. Aha.
Kuna wengine hawapendi sana kwenda hizo 10 ambazo unawapeleka.
Hapo moja, moja.
Unaona? Moja.
Yeah.
Moja.
Moja inatosha.
Hey.
Kuna moja, kuna wengine wanasema kwamba moja inanitosha mimi. Unaona? Ukienda
Mwanadada anakubali moja.
kabisa sasa
I think ita depend na communication yenyu nini sasa wawili when it comes to story ya lakini usiwe mvivu, lazima,
na pia
Sio mvivu.
yeah, usiwe mvivu, lakini you still have to up your game.
sikiza pia.
Unajua bado you still have to be in that ka communication, sababu unaweza kuja umejichocha na story yako mingi mingi, na labda dem kuna the specific things anataka, yani kuna mambo fulani anataka umfanyie.
Yeah.
Sasa wewe kama jamaa, wewe unakujanga na vistori vyako tu vile ambavyo mnachapa huko kwa mtaa na majamaa wenzako, unajua.
Yeah.
So lazima uniulize mimi kama dem, that's why nasema the little things matter. Uniulize kama mimi dem, what do I want? Na mimi kama labda most sasa why she's cheating on you, maybe when it comes to hiyo ya satisfaction, unafikiria you're satisfying her because you have the way of making love or having the whole situation, but kwake things are different.
Yeah. Yes. Yeah. Aha.
You don't know what makes her afike maximum or those things. So communication, like ukinitenga unakuja na vistori vyako, I'll go to another person maybe who is, maybe there's someone hapo who is paying attention when it comes to
Yeah.
So
So unamaanisha kwamba nikikuja pale nimuulize mtu wangu kwamba Kitu gani ambacho naweza kukufanyia ama unatakaga tuifanye na design gani ndio uweze kuridhika?
Yeah.
Aweze kuniandikia notebook, aniambie Frama, mimi leo ukija kwa Caterpillar style mimi kwamba niko sawa kabisa.
Yeah. Mimi nasemanga hiyo story inakuanga in a two-way thing.
Yeah. Yes.
Like pia wewe kama dem lazima uambie, you know what to see computers, like we are not machines, like tutasoma unataka hiki na unataka kile.
Aha.
So it's like a two-way thing. Wewe kama dem ongea useme what you want.
Aha.
Na jamaa, don't come with your own stories.
Yes.
Vile una watch, vile mnaongea, like this is me. See ka something here.
Yeah.
Like it's a two way. We dem sema kile unataka. Kama unataka kuguzwa hapa, unataka kuguzwa hapa, unataka nini, just say it. Like pia jamaa ask, don't be there with your own styles zenye sijui zinatoka wapi, they just
Fine.
Don't be shy.
coming.
Yeah. Kwa hiyo point ya Fro, mimi niko na experience yangu.
Yeah. Yeah.
I have my very personal experience.
Yes, my brother.
Wow.
So kuna time ilifika nikauliza bi wangu,
Yeah. Uh-huh.
venye mimi hufanya na kuridhisha ama sikuridhishi?
Uh-huh.
Akaniambia sometimes unaniridhisha, lakini wakati mwingine nakanyangia tu. Kwa nini? Kwa sababu kuna venye mimi hupenda ukinifanya ama ukinifanyia, unaelewa?
Yeah.
So inakuwa ni vizuri sana mna discuss, mnajua hii kitu tunaifanya namna gani.
Yeah.
Hii kitu acha ikuwe kama ni fun mnafanya kwenye relationship yenu ama pia kwenye familia.
Yeah.
Yeah, unajua mostly you guys you have some kind of ego.
Uh-huh. Yes.
Unaona? Na pia dem kama ako kwa story yako sana doesn't want to step on that ego. So it have I just entertain you, but then at the end of the day utakuwa like, huh. And then so uliza,
Fine.
Uliza, uliza.
sema, uliza na useme.
Kuwa open.
Kuwa open.
Nikija pale niambie kwamba mazee, mimi kuna vile ambavyo mi hutaka.
Kabisa.
Yeah.
Yaani sio kwamba tu inakuwa ni kama wewe ni sex toy. Wewe uko tu, usikuwe kwamba kama sex toy.
Hii kitu to enjoy. If we are doing it, let's enjoy.
Tuenjoy sisi wawili. Yeah. Tuenjoy sisi wawili.
Yeah.
Fine. Okay, niko na point ingine nafikiria nowadays relationships zimekuwa like watu yani mademu mko na greedy sana, mko na tamaa sana yani.
Yeah. Kivipi bro?
Unapata niko na dem, lakini dem anatamani ruku ya dem wa Frama.
Aha. Aha.
So dem yangu na kila siku anatamani, Frama venye wanatembea na Frama, venye yani Frama anatembea na mpenzi wake, unaona?
Like a kind of kapia pressure.
Unaona kabisa. So unapata dem anatamani relationship zingine sana, lakini unashinda wewe unaweza fikiria na unaweza make your relationship ilook kama ya mtu mwingine ama ikuwe better kabisa kuliko ya mtu mwingine.
Yeah, I think inakuwa like for sure, because nowadays we are focusing on building something people have already wametengeneza.
So yeah.
Like natamani relationship ya Frama, so nataka kutengeneza kile Frama ako nacho.
Yeah. Kabisa.
So I'm not
Yeah.
Okay.
taking time to like build my own relationship and go through challenges za hiyo.
Kabisa, yeah.
So naona relationship ya Mato na nani inakanga hivi. Oh, vile wao huenda maut, vile they do things. So you want to create something, someone else thing, unasahau.
Yeah. Na hapo sasa ndo utapata umenichukia, umependa Frama. Kama utakuwa na chance ya kumeet Frama, utakuwa unaona unaweza ni cheat na Frama kwa sababu huo una admire venye anaishi na mpenzi wake.
Oh, okay. Vile Frama na demu yake anaisha.
Oh, inakuwa ni material things, yani yuko material material hivi.
Yeah. Kabisa.
Ukiona demu wangu amepiga heels ambayo iko sawa kabisa, wewe mwenyewe unataka ununuliwe kama ile.
Yeah.
Ukiona nimempeleka leo outing Dubai, wewe mwenyewe unamsukuma uende Dubai.
Unataka the same thing.
Na wewe mwenyewe labda haujui situation ya, unajua kwamba unajua situation yangu mimi kama Frama. Vile ambavyo ana treat demu wake Mato sio vile ambavyo anafaa kukutreat. We are not the same.
Yeah.
Most of the time unapata kwamba financial issues. Wewe waweza kwamba umebarikiwa sana, lakini mimi mwenyewe sina hela ya kutosha. So mimi na feel kwenye hiyo point ya kusema kwamba they are materialistic, wamekuwa materialistic, wamekuwa ni watu ambao wako greedy.
So mna feel mademu wana cheat sababu ya greed.
Material things, material things.
Kabisa, mna tamaa sana, tamaa mingi sana. Ukiona demu wa Frama anavaa vizuri, so unaona
So
Wanataka hivyo hivyo.
wacha niende na Frama kwa sababu Frama maybe
Ana uwezo.
Ana uwezo.
ako na pesa, yeah.
Yeah.
So mimi unapata nimerukwa jameni.
And then I think they're also like one reason, like among the reasons pia dem anaweza cheat, like she's too open to your friends.
Yeah.
Like wewe Frama unaweza mtake mrembo wako mahali, you're in a club and then you're taking their call and you're like, Jemo, ebu shughulikia
Yeah. Yes.
Madam, madam.
mrembo na kama madam na kam.
Aha.
And then the same same Mato, wewe kama Frama, Yani your girlfriend can call Mato akiwa na shida. Ako pale, like she's going through something and you're not accessible.
Aha. Yeah.
So she's too open to like your friends. Like Mato will be there in a snap. Like, oh Mato, this is happening. Mato yuko hapo. Like anaweza access marafiki zako. So kama kuna moja, kuna that ka crush, so there can be that ka gap.
Yaani inakuwa kwamba ule msichana ako open na marafiki zangu sana.
Yeah, sasa wewe kama mwanamume, like she's too open to your friends.
Yeah. Yes.
It is not a bad thing, but now at times it can open other doors.
Yes. It's very dangerous. Yeah.
Yeah, ninaweza fungua milango fulani hapo.
So niko na point hapo.
Yeah.
Unajua marafiki zako.
Yeah.
Unajua kuna mi najua hii ni timu mafisi.
Aha.
Ile siku tunataka kwenda kufisia, anaenda na akina Frama.
Aha.
Unaona?
Sipo pale.
Unacheki? So najua hiyo siku lazima niende na akina Frama.
Yeah. Yes.
Lakini kuna watu wengine wako serious.
Aha.
Kama nataka sasa kufanya madili za business, kuna watu naweza enda na wao.
Yeah, biashara hiyo. Yeah.
So hiyo unaweza angalia watu wako ni akina nani, marafiki. So si kila mtu mbaya. So lazima uangalie nani mbaya sana.
Lakini pia as much you know, you cannot really tell intentions za mtu. Like build that ka boundary. Hata kama we ni rafiki yangu, kuna mahala usipite.
Inakuwa hivyo. Kuna mahala usipite, nisikupate mmetoka mko klabu na mrembo wangu.
Huu ni mrembo wangu, so hata wewe kuna mahala utawafanya wa access. Like let it be your responsibility. Wacha kupea majamaa responsibility ya demu yako. So mbona unaniachia Mato?
Mimi ukiniachia ati kwamba umeshika simu eti baba niaje, we angalia karo kidogo, alafu natoka hivi masaa 2 nakuja.
Alafu unatoka na kam.
Yale masaa 2 yale utatukuta pale pale, lakini issue yaweza kuwa kwamba ili happen baba.
Basi on that point mi naweza bring kitu moja.
Yeah. Yes.
Drugs.
Drugs, eh?
Yes, drugs.
Yeah, and then the alcohol sasa iko kwa the whole situation, umeniachia fulani, we were drinking somewhere and then just things happen.
So like, yeah. Kabisa. Yeah. 'Cause in a normal way
Kesho yake no one, yeah.
Yeah.
huwezi convince dem yangu aingie box yako.
Wapo, wapo, wapo.
Unless umemwekea kitu kwa drink.
Wapo.
No, unless umemwekea kitu kwa drink.
Baba, kuna nyimbo niliweza kusikia hivi juzi juzi. Sijui jamaa akasema sijui pombe gani inaitwa P Remover.
Kabisa, ndio hivyo
So
Okay.
sasa, ndio hiyo sasa.
mimi nashindwa, usiniambie kwamba kuna kitu ambacho anaweza kuwa kwamba amewekewa pale kwenye pombe ama kinywaji, sababu unapata kwamba most of the time when ladies get drunk, sehemu zinazoumia ni za siri.
Kabisa.
Miguu ina spread sana.
Mbona unasema when ladies get drunk? What of the other gender?
Inakuwa kwamba ni mwanaume ni rahisi sana kuweza kupiga tungi na kwenda nyumbani, lakini msichana pale kwenye klabu amepiga tungi kidogo.
Yeah.
Ai baba, kuna watu ambao wanaingia klabu bila mtu na watatoka na mtu, anatoa watu wapi?
Watatoka na mtu.
So mi naona kwamba drugs, ukisema drugs, pia mimi nasema kwamba kidogo tu kama itawezekana, we mwenyewe kama mwanaume, hata kama ni kumpeleka out msichana, hakikisha kwamba upo pale.
Kabisa.
Hakikisha kwamba pia ule msichana anakuwa ni msichana ambaye yuko legible kabisa, msichana ambaye anaweza kupiga kidogo, mnajienjoy kidogo, alafu naenda nyumbani. Alafu there is another thing imeweza kutokea siku hizi. Naweza kununua drink na kwenda nayo nyumbani pale, tunapiga party sherehe mimi na wewe.
Yeah.
Lakini the moment ameanza kutoka nyumbani, msichana anatoka nyumbani anaenda klabu, anakwambia ni aje, tafadhali naomba ruhusa leo naenda na mabeshte wangu out. Baba, utaibiwa, utaibiwa.
Noma sana, noma sana.